السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله. Nasi chiko karka halaqat kama hizi chinahtaro hadi na urongofu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamna gani wapenzero dini yao na lamna gani wampenzero mtume wao. Na sirero chirangaleni sira kama yao shkhadri urongofu wao pata penda dini yitu nasi jisa wapenzero na pata penda kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sira ya halqa ya 21 leo pamoja na Alu Yasir. Alu Yasir ni usra mubaraka, usra karka mizani ya dunia tawana isma qima, lakini karka mizani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wana ukuru na ukuru wa zaidi na makamu ije ya ilu wapeto karka mizani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yasir rajulun dhaif, mtu mubli dhaifu. Mukewe Sumaya ni muke dhaifu, mtu mzima tanakumilika isma chintu. Na Ammar mana wao ni mlojiri udakhisha mbuzi udakhisho. Usra kama hii kanadhara ya ardhi ni usra taina ismu ya qadri, lakini kama Mujitu subhanahu wa ta'ala ina ukuru na ukuru upete kakwao isirimire nzima ya usra hii isirimire ihadire la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ni awal usra, ni awal familia ifanyizo jahri Uislamu wake. Ni karka waje saba wasichiwa dhukurilo china Bilal, china Suhaib, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Bakr as-Siddiq na usra kama hii ya Ali Yasir ni karka wantu wafanyiza jahri dini yao, nao karka rutba ya wantu wasilimiro karka Maka katike hingira karka 30 30 usra kama hii baada Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Iwaliko usra kama hiyo na numba kama hiyo ni numba iyero imani ndanike, imani idangamene na mazi yao na nama yao na kila chintu chao na kumilko. Ni wantu wathibitiro wawaliko ni nota za thibita karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na ni wawaliko usra ni alama kasabri yao wasabareto ya wantu wanasula kurongoka wonte wapisire karka ndira kama hiyo, thabati yao wafanyizo, tadhiya yao wafanyizo karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni tadhiya ije ajabu. Chisimamene apa habamoi chirangaleni usraya na usrayo yikoi pamoi na aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala, yikoi pamoi na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ziko usra kama usra za Sayyidina Ammar ibn Yasir, alama ziko kuzimu ziko Mujitu subhanahu wa ta'ala skirimire usra kama hizo kasazo zihafidhire amri za Mujitu subhanahu wa ta'ala na hadi na urongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nami nawe usra ya waktawi tukuhafidho hadi na urongofu wa Mujitu na Mtume we sallallahu alayhi wasallam, usra yetu nawe takandikoa kama ya dhahabu. Wakta usra zonte sitakuvundiko, wakta usra zonte sitakuliwaloa, usra kama yako ichiwao ishishire dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Manamkeo tanakulawa kanumbani bila hijabu, mujana tanakula kanumbani illa yesa lilo kashukuru. Allahu akbar, Allahu akbar. Usra kama hizo sitakuwa nao wazni kesho siku ya Kiyama, waktazo sitakudirkamano na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ama waktasi shtahfanyu zintu mape zihaba zihaba shtahtushuka kwazo ndizo sura chinahfanyo si shtakuliwaro masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam waadhibilai wa udhilai, hapo shtakuwa chinahpata khasara, shtahtoshasi chinafanya zema, lakini kanama zasi chinafanywa sio zema. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna, fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati Wazna. Karka hadithi pokela na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, hadire kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire: innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyamah la yazinu 'inda Allahi janaha ba'udah iqra'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna. Takuya mubli wakakalilla hapa duniani shtisha, hapa duniani shifanya dhulmu, hapa duniani shifanya ukulu, shifanya ruye mkulu, takuchingiro katika mnango wake wako maaskari kadha wa kadha, takuchingiro katika numba yake illa waye na msulo. Mtu mzito kama oyo, mnene kama oyo, mkulu kama oyo, chiwaye takuwalimu katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, takiweka usra yake sawa sawa. Mtu kama oyo fala nuqimu lahu yawma alqiyamati wazna, fala nuqimu lahu yawma alqiyamati wazna. Kesho siku ya kiyama hatukulilowe wazni tana isma wazni na tana isma ya uzito. Alu Yasir leo waandishire maina yao kanuru. Waislamu waktao hukumbuka Alu Yasir, hukumbuka tadhiya, hukumbuka fida yao wafanyizo. Yasir ibn Amir ile Makka katike pamoja na mkulaze Al-Harith ibn Al-Harith na Malik wa ile walaze Yamani wanamera nru yao moi bero waktao wawili awaje warudile Al-Harith wa Malik rudile. Yasir hadile mitahkaranta Makka katike maadama yiko numba ya Mujir subhanahu wa ta'ala, tahkaranta Makka katike fanyize tahaluf pamoja na Aba Hudhaifa ibn al-Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum kakuwaina kuinsha karka Makka katike hali ka amani na ka utulivu. Rawele jaria wake mrawezo Aba Hudhaifa mrawezo jaria wake chivilo Sumayya bintu Khiyat mzalile mana chivilo Ammar. Baadaye kuzaliwa mana kama oyo la sila hurri Ammar wele ni maula libani Makhzum inshize karka Makka katike. Baada nuru ya Islamu kakwayire karka Makka katike Ammar fakete kakwaina kiingira karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ingire karka Uislamu pamoja na Suhaib Ar-Rumi waenzere karka Darul Arqam ibn Abi al-Arqam wadirkamene karka mnango kila mwana muzamenziwe ile fanyane apa wenawe ile fanyane apa chile kumnangala Muhammad na yashtukulilo waingire karka dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala karka lahdha kama hiyo baada Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaridhira dini waingire karka dini watuzire siku hiyo nzima pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tawakulawa illa masku. Baadao akasoa habari ya Ali Yasir kakuwa wasilimile Bani Makhzum wakasize kodhi kama hizo wapete ghadhabu shadidi washishila shitana zaidi wantu awa madhaifu sichiwa weshere sichiwa degesheze isa kakuwao wanakiingira karka dini ya Muhammad itakuwai shitakuwa onya takazao shitakuwa onya takazao. Na karka tabia za Waarabu iwaliko muntu nakiingira karka dini Makureishi awa wanamdiba chwa muntu ni tajiri wanakuhada sishta kumhalashiriza biashara chwa muntu ni dhaifu sishta mvunanga mpaka wengine wanatele ibra. Na ichiwa muntu na nayojaha na ukulu shitakuwa kakuasi china mendela wazerewe china mkodhishiriza wazerewe. Hadire Said ibn Jubair uzize Muze ibn Abbas radiyallahu anhuma akana almushrikuna yablughuna min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al'adhabi ma ya'dhuruna bihi an fi tarki dinihim qala na'am wallahi in kanu la yadribuna ahadahum wa yuji'unahu wa yu'attishunahu. Hadire makafiri mara zingine wachiadhiba watu wachingiro katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala mpaka wengine wachiruda katika dini wachiruda wachihada kodhi mape ina khalifu dini. Ibn Abbas hadire wachifuna ngoa Waislamu washtuliwa katika andara washtuliwa katika oni hata moi katikao ntashkhadira kakuwa ina simama amona karanta. Hiyo ndio iwaliko namna hiyo mpaka wachorapisha Kalat na Uzza kakuwao wanakulawa katika dini kama hiyo. Na Waislamu to wachithibito kadra taqa wengine wachihada kwa dhimape na Mtume sallallahu alayhi wasallam maadama mambe na kuhadu kalimilinu qalbiyinu imuthabati ndalike hadi bichintu.
Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu nakuhada inna awwala man adhhara islamahu sab'a, wantu wadhihirishizo Uislamu wao ni wantu saba: Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Ammar wa Umayya wa ummuhu Sumayya wa Suhaib wa Bilal wal Miqdad. Awa sabawe ndiwo wadhihirishizo Islamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam takadiro kuadhiboa na makafiri na chiadhiboa, lakini sio adhabu ya awajiwa peto amiye chimrebera. Abu Bakr Siddiq muye chimrebera, ama wengine awa wachiveshowa na kambilowa zibau za chuma katika wakati wa hari, wakati wa hari shadid, wonte wachibabaika jisawa washifanyowa garbashi iru yao, majiwe iru yao, kila chintu chiwovu iru yao, wathibitire kadra taqa na wakochiadhiboa. Na katika wachiadhiboa nto ni Alu Yasir awa mama na baba na mana wao Ammar, wonte wachiadhiboa karka Batha Makka, wachirebelewa mai mpaka oni iwa kama iyo oni iwa liko shadidi iru yao mpaka magozi yao yachauka chauka, mazi yashitawanyikoka apa na apa, lakini wao wana uthabati katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam taiwalimo mkononi kake isma chintu chiwapitira wakati chiwapitiro hali yena kwa wono wanokuadhiboa katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam tanaya kuwafanyiriza illa kuondoa mikono ili kumromba Mujitu subhanahu wa ta'ala, Allahumma ighfir li ali Yasir waqad fa'alta, moja waghfir li ali Yasir nawe tahfanya ya Allah, na abshiru ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Mara zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwapitira hali waona kuadhiboa katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, chiwaambira abshiru ala Yasir amu sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, maw'idi yinu ni janna. Sumaya walikunimuke wakanda ublela katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Abul Jahali ntaimelela tosha kakwaina maadhiba muke kama uu mtu mzima, bal tete ifumoye mlatilile mtile karka maanaye karka marungoye karka aura yake yingire ka apa ilazire ka oko, na hapo ndiyo fire Sayyidatna Sumaya radhiyallahu anha wa ardaha haliye khirilo dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala thibitiro ndanike iyo thabat ni chintu nkuru. Likullin ila sha'wi alula harakatu walakin qalilun fi rijali thabatu. Thibitire muke kama oyo na ntapatikana katika tarikhi muke adhibila kama Sayyidatna Sumaya jisaya adhibila na Abul Jahali chimvunanga chimudha kakodhi chimlatila kodhi mbovu saa zonte kufura na dini ya Muhammad, na muke kama uu takuzurata na thabati yake. Ukhti alfadila, ukhti alfadila, waktaweta tahkuudhiko katika dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, thibita mfano ni Sayyidatna Sumaya radhiyallahu anha wa ardaha, waktaweta tahthibito katika korsha wanao kuwabarsha dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kuelekeza katika haki, kuelekeza katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kumbuka Sumaya radhiyallahu anha wa ardaha lamna gani fanyizo tadhhiya ruhuye ka ajili ya dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Leo waktawe tukureboa sendre mahala mbovu, sifanye jawabu mbovu, sihade lazima mifanye kitu fulani nacho ni chovu. Ukhti alfadila, kumbuke Sayyidatna Sumaya sai adhibila katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nawe waktawe tahfaramo hijabu, silawe nyumbani kinu bila hijabu, silawe nyumbani kinu bilawe kumtia Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sifananishe ruhuyo na watu tawana mami na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wakati shetani takusakaro takambofanya kitu fulani, kumbuke Sayyidatna Sumaya lamna yaye sabareto tomero nafsiye ka ajili ya dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Idhan wenawe suze diniyo ka ajili ya hawa ya nafsi yawe nayo abadan, bal mtii muliwo, mtii mzerewo, mtii kila mtu istahiqu kuwaina ihti'oa. Si hade ani masku ya mamoi tumitakenda tafungura hijabu, mbigoa picha, nzuboa video, nfanyawa kila chintu. Masku mamoya ayo khadra kwao yanakuhalashiriza umri wa mzima we yanakuhalashiriza. Sifanye takasul karka sala ukhti alhabiba. Wakati wa Mujitu subhanahu wa ta'ala khandikililo fijiri ni wakati fulani sala, chipindi ni wakati fulani, la pili, la kuja, la turo.
Isikugafe sahade mubli uni mubli gani tu lata min mpise tu. Fanya wesifanye ka ajili ya mubli, fanya ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ujikhamurilo kwa kuwawe na mtaa mubliwo. Shifanya kazi kama hiyo, kesho rajao ni kuinsha pamoja na Sayyidatna Sumayya radhiyallahu anha wa ardaha. Mubliwe yena kuono matoi yena mujana wake yena kuono Abul Jahal tete ifumo kama hiyo mtire Sayyidatna Sumayya fire, lakini so mauti wa kawaida, ni mauti wa shahada, pete shahada ya yena tamano na yena tarajo fire. Sayyidatna Sumayya ulazo waliko ni mkuru ila mubliwe takuinsha baada hapo wakati mingi naye mubliwe fire katika adhabu kama hiyo. Mubjana sero na kuadhiboa adhabu shadidi hadire Abul Jahali na wenginewe sawa na kuna adhibu mpaka mi na kuhada zintu khalifo maana hadi na urongofu wa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam chimambira chintu gani chawe na kuhado hadire mi khudhukura kazi wovu ya Rasulullah na huwadhukura mujitu zao ka khairi. Mtume sallallahu alayhi wasallam muzize qalbio jisai, qalbio jisai. Mtume sallallahu alayhi wasallam Ammar chimambira qalbia ituzire mikarka na imani. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hata chiwawa khurdilile akambe ntanda wadhukure moja zao ka khairi fanya yao wanasulo Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada karka aya man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa'alayhim ghadabun min Allahi wa lahum adhabun adhim. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Imani iwaliko hadhir karka usra ya Ali Yasir na wasawarete karka ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, bal wadorsete mauti kolko hayati, lakini wanainshe maazizi hali wanakuhafidho dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio lamna ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliko mpaka Herakl. Siku hiyo muzize Abu Sufyan mambile hii da'wa yawe nahkaso ya Mtume resero nani na kurasho ni watu wakuru wakuru au masharifu wa amo ni watu madhaifu wanamrasho. Abu Sufyan chimamba Herakl au madhaifu tu wanamrasho Mtume. Herakl chimuza huzida ama hupungura watu ao wanakuzida kiingira katika dini ama wanapungura. Abu Sufyan chimambira kila muntu wanakuzida uko muntu hingiro katika dini chema hulawo katika dini hushikoshtana hulawo mambire abadan au wachingira huwa waingire tu. Bas chimambira wakadhalika al-imanu hina tukhalifu bashashatahu al-qulub. Imani waktao hingiro katika qalbi muntu hingira halawi huthibita ndanike. Imani ni chintu shukuru, imani ni chintu shukuru, ndiyo ishifanyizo sima azizi lero kakuwasi na khadra kondora chita chitu ilo tadhiyat za Ali Yasir wafanyizo usuloka kwa na kurangalowa ka mnangalo wa taammul, mnangalo wa rahma. Ali Yasir mama na baba file Yasir hujurile enzele pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thibitire pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashahid za ingiro zonte pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mawqi'ati al-Yamama, katika yaumul Yamama harbi iwelo shadidi, watu wanafakato kaapa na kaapa. Ammar onrelkele iru onrero amina aljannati tafirrun ana Ammar ibn Yasir halummu ilayya. Hadi tinzila ishkilo tinzila siku hiyo, lakini hadire tana kuzurata na kujahida katika ndira ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Katika ahdi ya al-Khalifa Umar ibn al-Khattab mtumire khalifa kakuwaina kuwa wali katika Kufa katike watumile khati fa inni ba'athtu ilaykum Ammar ibn Yasir amiran wa ibn Mas'ud mualliman wa wazira wa qad ja'altu ibn Mas'ud ala baiti malikum wa innahuma lamina an-nujaba'i min ashabi Muhammadin min ahli Badr fasma'u lahuma wa ati'u. Amiru ahli al-Kufa wantu amina khintumira so wantu wa qawaida Ammar ibn Yasir na khintumira ibn Mas'ud ni wantu katika ashabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awa wati'eni wakaseni bal warasheni athari yao takinlatiro warasheni. Ammar ibn Yasir inshize Mpaka karka ahdi ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhah, na ingile karka mawqi'at aljamal wariko pamoja na safa ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu anhu, nshize mpaka file Sayyidina Ammar ibn Yasir karka umri wa miaka 93 nshizo karka mwezi wa Safar maka wa 37 karka hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani mtu mzima firo na Mtume sallallahu alayhi wasallam hadire itamublo Ammar ni alfi'atu albaghiya, fia ya dhulmu itamublo Ammar fitna situshio kati iyo na mafattanini wa warimo ndani iyo ndio watushizo fitna wa mublelo Ammar ibn Yasir. Mtume sallallahu alayhi wasallam pele makana nkuru Sayyidina Ammar makana nkuru hadire janna itakuwa na shauki na watu watatu. Janna itakuwa na shauki na watu watatu. Nani watu hao watatu? Sayyidina Ali na Sayyidina Salman al-Farisi na Sayyidina Ammar ibn Yasir. Janna itakuwa tamana, sichi natamana janna, lakini janna itakuwa tamana hao watatu, Ammarun wa Salmanun wa Ali. Sayyidina Ali ibn Abi Talib pokere ikakuwa Ammar siku hiyo tete idhni kakuwa ina mingila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hadiye nani huyu? Ammar hadiye ndimia Ammar. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimambira marhaban bitayyib almutayyib, marhaban bitayyib almutayyib. Walikuwa lamna hiyo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pokere baadhi ya ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam na inshize na file hali ye umo karka taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nashfa baraka zao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natakabala a'mali zitu nasi nashtilla baraka karka hayati yitu na hayati ya wana wetu na ahli yetu wante ajma'ina ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.